Wabariki. Amen, amen. So twende kwenye neno la Mungu haraka. Wakolosai tulikuwa nayo Jumapili, if you can remember. Wakolosai, bila shaka ni Wakolosai 1. Wakolosai 1. Tuanzie mstari wa 10. Tutasoma mstari miwili, then you will sit down. Kabla ya hapo tuseme na mwandishi. Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu tuna nafasi hii umetupa ya kusimama mbele zako. Wengi sana wangependa kuipata hawakupata, lakini umetupa, tumesimama mbele zako tukitaka tusikie neno lako. Na neno lako kwetu ndio afya, ndio uzima, ndio maisha yetu. Na tunaomba asubuhi ya leo tusitoke vile tumeingia. Tutoke tukiwa tumeguswa kwa tofauti, tumesaidiwa kwa tofauti, tumeelewa tofauti. Vile tulielewa tusielewe hivyo tena. Tuelewe tofauti, tupate hatua tofauti, tukupende zaidi, tuishi na wewe zaidi. Basi tunakwenda kulisoma tukiwa hatuna ufahamu wowote, tukitegemea Roho wako Mtakatifu aweze kulifunua kwetu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba, amen. So tutasoma mstari miwili alafu then tutakaa tutasoma polepole. Ni 10. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Can you sit down now? 12. Mkamshukuru Baba aliyewastahimilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Can you say amen? Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha. Amen. Alituokoa katika nguvu za giza. Bwana abariki sana. Mkristo hupashi kuwa na nguvu za giza. Hupashi kuwa na nguvu za giza. Kwa sababu alikuokoa akutoe katika nguvu za giza. Leo tena unaishi katika nguvu za giza. Amen. Ina maana kazi yake ilikuwa ya bure. Alikuokoa utoke katika nguvu za giza. Amen. Kama unaona kitu chochote ambacho kina dalili, kina muonekano wa nguvu za giza, usimuite mtu, wewe ni Mkristo. Ukiambia hapa sio mahali pako na kitakuacha. Amen. Wewe ni Mkristo. Amen. Aishakuokoa, ameshakutoa. Amen. Katika nguvu za giza. Amezungumza hapa akatupeleka wapi? Bwana bariki sana. Mstari wa ngapi ule? Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha. Umeelewa? Akatuhamisha. Tukaenda wapi? Akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Amen. Wewe hapa ulipo uko kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Uko kwenye ufalme wa Mungu. Sio kwamba utaingia. Uko hapa sasa hivi. Kwa hiyo lazima ufalme uko hapa. Ufalme unatembea. Ufalme unafanya kazi Kariakoo. Ufalme unafanya kazi biashara mjini. Ufalme uko mahali hapa. Uko wapi ndugu? Uko ndani yako. Amen. Amen. Ufalme unafundisha shuleni. Ufalme unasukuma mkokoteni. Ufalme unafanya kazi uko ofisini unaandika. Ufalme wa nani? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Sasa hiyo nguvu ya giza inakuzungumza na wewe. Najua mimi nasumbuliwa na nguvu za giza. Wapi? Mna uhusiano gani? Kama ikikusumbua ni kwamba wewe una mambo yake. Ni bora ukaacha mambo yake. Wewe una biashara nayo. Bora ukaacha hiyo biashara. Bwana bariki sana. Lakini wewe unajua kuhamishwa.
Kama hivi hapo kuhamishwa, kama sasa jamani, nataka tuwahamishe ninyi, wapeleke sijui wapi. Hampo tena hapa. Hampo tena hapa. Hampo tena hapa. Mmehamishwa. Sisi tumehamishwa. Amen. Kutoka katika nguvu za giza. Maana yake kule nako ni ufalme. Na kama ufalme kuna mfalme. Sasa sio mfalme wako. Sasa wewe nguvu za giza, mapepo inazungumza na wewe, mapepo, mapepo. Unajua mimi mapepo usiku, mapepo. Mapepo usiku anaongea na wewe. Na wewe unaitika, na wewe unarudia. Na wewe unarudia, unajua inaongeaga na mimi. Mimi nakwambia wewe na mapepo mnadili. Wewe mna biashara. Yaani wewe kama yeye anakuja, ujue kuna kitu chako, kuna kitu chao ambacho wewe unacho. Ni bora hicho kitu kakiacha. Kwa hiyo situambie sisi tuaje kukemea mapepo wakati wewe unadili. Hawezi mapepo yakaongea na wewe kama hauna dili nayo. Wewe umeshahamishwa huko kwenye ufalme mwendo pa, amen. Na ule ufalme ni Yesu Kristo. Halafu unaongea na mapepo. Bwana bariki sana. Hii nani babu ya pepo ya babu inakujaga? Inakujaga vipi? Babu anapitaga wapi? Bwana bariki sana. Unajua ndugu Branham anasema hii jambo. Bwana bariki sana. Anasema kama wewe ukitenda hata dhambi ukaanguka. Hii ya kwenu mnayopenda sana, nimeanguka. Sinapenda hiyo. Nikaanguka, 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 nikaviringika, nikaviringika, nikaanguka, sio? Sasa ndugu Branham anasema principle ya kuanguka. Usikie sasa. Principle ya kuanguka, sheria ya kuanguka. Kila kitu kina sheria. Kila kitu, haya maumbile yote yana sheria. Kila kitu kina sheria. Unamwona nyenyewe anatembea, ana sheria yake ambayo Mungu amempa. Na wewe ukianguka ujue sheria ambayo inafanya mtu aanguke. Amen. Anasema hivi, wewe kama umesikia imeandikwa kwamba umehamishwa huko kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo huko kwenye mazingira tofauti, huko kwenye, yani wewe umelindwa. Okay? Okay? Umelindwa na nini? Na neno la Mungu. Kwa sababu kwenye ule ufalme fence, miti, kama tungesema miti au chochote kinacho neno la Mungu. It's a word of God. Ni sawa? Mseme amina. Sasa ile fence iliyokulinda neno ya Mungu. Ili kuanguka ile inayosemaga umebiringika. Branham anasema shetani hana uwezo wa kuvunja fence. Hana uwezo. Hiyo ndio amenyimwa. Naomba useme amina. Alafu ukaviringike vizuri. Hana uwezo wa kuvunja fence. Anayesema ni Branham, alafu useme amina. Ila utakachofanya fence utavunja wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Kwa sababu manake kama angevunja fence, anavunja fence, anaingia anakukuta huku, alafu afanye mambo yake. Hawezagi hiyo. Amen. Nitakupa sheria ambayo Mungu amempa ili avunje fence. Nitakupa. Ndugu Branham anaisema sheria ambayo amempa. Kama anataka avunje fence. Anaruhusiwa, lakini kwa sheria. Lakini hiyo sheria sasa ndio hawezi. Amen. Sasa Branham anasema ni wewe mwenyewe unavunja fence. Ukivunja fence, yeye yuko kule nje kwa sababu anakutamani sasa. Anakutamani sana. Tafanyaje? Tafanyaje? Sasa namna ya kufanya hana. Anakungoja wewe, unavunja fence unakuja nje. Ukija nje sasa si mshirika. Si mshirika sasa. Si umekuja kwa ufalme wake, ile ufalme wa giza sasa hapo ndio mnaanzaga. Ukisikia bilingi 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 ndio hiyo. Mtu kavunja nini? Fence. Amen. Mungu anasema, ndugu Branham anasema sheria ya yeye aweze kuingia ndani yako, aingie kwako, sheria yake aliyompa. Anasema anatakiwa abatizwe. Ndio kutubu, atubu, abatizwe, alafu atakaswe. Alafu ajazwe Roho Mtakatifu.
Akija huku ni ndugu yako, si ni ndugu yako sasa? Hawezi, akija huku yale hawezi tena. Kwa sababu kitu kimoja ambacho shetani anaweza kufanya, anaweza akatubu, anaweza akatakaswa, lakini Roho Mtakatifu hawezi. Kwa sababu mnakumbuka vizuri kwamba Yuda alibatizwa. Tuseme amina. Alafu alitakaswa. Yesu alisema neno hili linalosema limewatakasa, alikuwepo. Unajua kwamba alikuwepo. Alafu sasa ilitakiwa ajazwe Roho Mtakatifu. Wakasema wanasema kujazwa Roho Mtakatifu ilikuwa Pentecost. Akasepa. Akachukua kamba akajinyonga. Kwa hiyo shetani hawezi kujaa Roho Mtakatifu. Kwa sababu akijaa Roho Mtakatifu anakuwa ndugu yako. Kwa hiyo hii ya kubilingika ujue ni wewe unamfuata. Yaani kumfuata kabisa kwa mkakati. Unajua mkakati? Yaani unaanza mkakati wa kumfuata. Mkakati unaofanya wewe. Jibu unalo. Bwana awabariki sana. Mwana ufalme wa pendo lake. Okay, 14. Ambaye katika yeye tuna nini? Ukombozi. Yaani msamaha wa dhambi. Katika yeye, hapa najua tunaongelea nani? Tuko hapa. Tunamwongelea nani? Kristo. Mnakumbuka somo letu eh? Tunamwongelea nani? Kristo. Kuna kitu kingine ambacho nacho labda nikikiweka kitasaidia. Maana huyu ni father. Baba. Nasema baba. Samahani baba. Nimeweka wapi? Sinaweka huku. Baba. Bwana bariki sana. Kristo ni Baba, ni Yehova, ni Kristo, ni Mungu, ni Logos. Tutasema tumesikia jana, tumesikia wiki iliyopita tulisikia. Amen. Yeye ndio kila kitu kwa Mungu. Amen. Yeye ndio Mungu. Yeye Mungu hawezi kufanya kitu chochote isipokuwa mpaka amekuwa nani? Amekuwa Kristo. Yeye ndio muumbaji, yeye ndiye anaabudiwa, yeye ndio Baba, yeye ndio Mwana, yeye ndio Roho Mtakatifu, yeye ndio mwaminio. Ndio mwaminio. Mwaminio anaitwaje? Mwaminio anaitwaje? Tuseme tu ile ambapo tunaitwaga. Tunaitwaje? Mkristo. Mwaminio anaitwaje? Mkristo. Yaani ukiondoa Kristo basi Mungu hayupo. Amen. Kwa hiyo Mungu aliweka senta yake mambo yote ni katika Kristo. Bwana abariki sana. Amen, amen. Okay, let's go. Anasema ni 10 na ngapi baba? 15. Ambaye katika yeye tuna ukombozi. Sasa ukombozi, wiki iliyopita nitafuta kuongea habari ya ukombozi, alafu muda wenyewe haukuweza kutukua upande wetu. Amen. Leo sijui kama nitagusa, lakini kuna kitu nataka nacho nikirudie tena. Bwana bariki sana. Tutaongea vitu kidogo kidogo juu ya Kristo, alafu baadaye kabla hatujateremka huku chini. Kuna hiki kitu ukombozi. Nitaongea hapo ukombozi. Nitaongea kama leo, I don't know if I can talk about it. Asema naye toka katika 10 na naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Amen. Ni Mungu asiyeonekana. Haleluya. Ni Mungu asiyeonekana. Amen. Amen. Kwa hiyo vitu vinavyoonekana sio Mungu. Mungu mwenyewe haonekani. Vinavyoonekana sio Mungu. Amen. Yeye Mungu mwenyewe haonekani. Vinavyoonekana sio Mungu. Vinavyoonekana vyote, vyote, vyote ni vya muda. Ni vya muda kidogo. Hivi vinavyopambana navyo vyote, unatoa jasho na vipa muda wako wote, ni vya muda kidogo. Vyenyewe ambavyo ni vya milele havionekani. Vyenyewe vilivyo na thamani havionekani. Vile ambavyo vinachukua muda wako hata unaacha vitu vya thamani, vyenyewe ni vya muda kidogo kidogo, kufumba na kufumbua kidogo. Amen. Uzima wa milele unaonekana? Hauonekani. Bwana abariki sana. Lakini uzima wa milele unavaa mwili huu wa kuharibika. Tunasema kwamba huyu ndugu bwana yuko hai, Lakini kinachosema kiko hai sio uzima wa milele. Uzima wa milele kuwa hai hautegemei huu mwili. Uzima wa milele kuwa hai unategemea neno. Huu mwili kuwa hai unategemea vitu vya kuharibika, vitu vya kuoza ndio vinafanya huu mwili uwe hai. Lakini useme amina. Bwana bariki sana. Yaani hii mwili huu wewe utembeze lazima uwe muuaji. Naua vitu vikisha kufa unafanya nini? Unaishi kwa vitu vilivyokufa. Lakini huyu wa ndani anaishi kwa neno lililo hai. Lakini huyu anaishi kwa vitu vilivyokufa. Utaua mchicha, utaua ndizi, utaua, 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 utaua ili jamaa huyu afanye nini? Aishi. Lakini yule jamaa wa ndani alikufa mara moja Bwana Yesu Kristo ili uweze kuishi, upokee neno. Haleluya! Kwa hiyo nikwambie, lipe thamani neno kuliko chochote. Lipe thamani neno kuliko chochote, kwa sababu hivi vitu vingine vyote vitapita, lakini wewe mwenyewe wa ndani atapita hata milele. Na huyo anaishi si kwa hivi vitu hivi, anaishi kwa neno. Unaposema amina, anasema anakula. Unaposema, ndio maana kuja kanisani, ukija kanisani usemage amina. Watu wanakuja kanisani uso anakaa mpaka anatoka. Wewe unatoka na njaa, umekula kweli? Kwa sababu unakaa amna amina, amna kigelegele, amna asante Bwana Yesu Kristo nimekusikia, amna. Yani unajua kula. Si kula kwa mfano kula hata kama tunaweka mezani au sio? Simu mdomo utafanya kazi. Kama unafanya kinapitaje? Kinapitaje hicho chakula? Si mpaka unani? Si mpaka mbona kanisani mpaka ibada inaisha. Huyu mtu anakula huyu hatakufa. Kwa sababu ukishakugoma kula, unajua mgonjwa, hata mgonjwa anasema na hali mbaya, wanauliza anakula au sio? Yaani jamani, hatujui kama kesho amekula kiasi gani? Kala kiasi. Mtu anajua yule hafi. Mimi na babu yangu yuko kule kijijini Moshi kule. Wanampa kila siku, siku mbili ataondoka, siku mbili. Lakini yule babu akiamka asubuhi, mkate, yai, nini, tia ndani. Wale ambao wanasema kwamba nani wanalazwa wanarudi, wanalazwa, ye yupo. Kwa kuwa anafanya nini? Anakula. Anakula. Wewe unakula wewe. Unakaa wiki hakuna kusoma neno, hakuna kuomba. Wewe uko hai? Wewe ni kupanda kushuka, mbio, mbio, sijui nini, sijui nini, sijui. Kwamba umesoma neno, kwamba umeomba, kwamba hata umetafakari hata katika akili yako umetafakari wewe ni nani? Hamna. Ni pili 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 pili. Huyu mtu huyu yupo hayupo? Umeelewa? Kuwa hai lazima kula. Bwana bariki sana. Kula nini? Kula neno. Neno gani? Neno la wakati. Na ukila ujisikie kwamba umefanya nini? Umekula. Baba, kula si mtu unasikia kwamba hapo umefanya nini? Yaani ile njaa, mtu anakuwa na njaa, afu then anapokula anasikia kwamba yani anasikia ameshiba. Sio umemaliza kula huko. Umemaliza ndugu, ndio umemaliza kula. Ndio nimemaliza. Sio umemaliza kula wewe? Huyu amekula kweli huyu. Anatakiwa aonekane hata ukimwangalia usoni kwamba huyu kafanyaje? Kala huyu kashiba. Ukitoka kanisani tukuone uso wako unavyokuwa kwamba huyu alikuwa kanisani amekula. Amen. Sasa ukiwa kanisani kula, hata uso wako uonekane kwamba wewe kwenye shughuli ya kufanyaje? Ya kula. Nalala. Mtu Kalala. Hivi njaa mtu umemkamata ameleta sinia, au sio? Pilau kabisa vinafanya hivi. Vinaita vyenyewe. Ndugu karibu na njaa akafika. Ambia, ndugu, ndugu, kuna chakula hapo. Ah, sawa. Umeona hiyo? Umewahi kukutana na moja hiyo? Lakini wewe unaifanyaga hapa. Si unajua unaofanyaga hapa wewe? Una hali mbaya wewe, ungejua. Ni hali mbaya isee. Bwana awabariki sana. I like it. Ni nani mstari wa ngapi? 15. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza katika vitu vyote. Haleluya. Kristo ndio mzaliwa wa kwanza wa vitu vyote. Yeye. Vinavyoonekana visivyo, yeye ndio mzaliwa wa kwanza. Yaani Mungu kuonekana kwa mara ya kwanza akawa kitu cha kuonekana, alifanyika kuwa Kristo. Bwana abariki sana. Mzaliwa wa kwanza. Amen. Mtoto wa Mungu wa kwanza anaitwa nani? Kristo. Bwana abariki sana. Niachie hapo kwanza. Alright, twende 16. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Aya. Kristo ndiye anaitwa spoken word. Neno lilo neno ni nani? Ni Kristo. Sasa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana vimeumbwa kwa sauti kubwa. Limeumbwa kwa ne? Limeumbwa kwa nini? Kwa ne? Kwa neno, kwa sauti kubwa. Limeumbwa kwa nini? Turudie, kuliumbwa kwa nini? Limeumbwa kwa neno. Amen. Bwana abariki sana. Utasema sasa vinavyoonekana, mimi naona gari hapo ya silver. Nayo imeumbwa kwa neno. Sawa? Kwa uwezekano imeumbwa kwa nini? Kwa neno. Ila sayansi wanaomba kinyume nyume. Sayansi wao wanaomba kinyume nyume. Unajua kuomba kinyume nyume? Yaani Mungu anasema neno, neno akisha kulisema, analisema kwa makusudi fulani. Amen. Kwa sababu neno, mfahamu kusema, mfahamu jambo hili kwamba kwenye mpango wa Mungu wa milele gari hamna. Ndege hamna. Hamna vitu hivyo. Bwana bariki sana. Lakini sasa wakati anguko linapoingia, vile vitu ambavyo Mungu aliviumba kwa makusudi fulani vinaingia katika hali kama ya kuharibika. Science anachukua vile vitu ndio anaanza sasa kuvitumia kutengeneza vitu vyake. Yeye anaomba kinyume nyume. Vile ambavyo Mungu alisha written off, yeye ndiye anachukua ile, ndiye anaanza kutengeneza vitu vyake. Umeelewa? Kwa sababu hivi vitu vyote tunavyoona vya sayansi wamevichukua huku ardhini. Umeelewa? Sasa tunapoambiwa sisi sasa na neno la Mungu, ndio Branham anavyotuambia. Branham anasema kwamba hivi vitu ambavyo mnaona hivi, kwa mfano ndege, nini, magari, mameli, manini, mavitu vyote hivi viliwekwa huku ndani kwa makusudi ya Mungu. Makusudi haya hayakuwa hayo. Okay, sikia anavyosema. Anasema kwa mfano haya madini, dhahabu, almasi, nini, akaambia they were fibers to hold the earth. Ni vitu ambavyo aliviumba vishikilie dunia, misingi ya vishike.
Vishikilie ardhi. Shingia.
Lakini hujasikia. Au hujasikia?
Umesikia?
Yaani hii almasi, dhahabu, nini na nini aliviweka kule vishikilie nini? To hold the earth together.
Yaani kushikilia dunia pamoja, weke msingi wa dunia.
Sawa? Sasa sisi tukafanya kule, tukienda kule tunafanyaje? Tunabomoa bomoa vile, tunabomoa bomoa. Kwa sababu vile ameweka isiposhikiwa, kwa nini ameweka vile vishikilie dunia? Kwa sababu katikati ya dunia kule kuna moto ambao unaweza ukatikisa ukaleta matetemeko haya nini. Sasa vile ameweka. Sasa tunakuwa tunanyofua vile.
Sasa jinsi ninavyoendelea kunyofoa ndio unasikia matetemeko, tufani hazikomi. Kimbunga juzi kilimepiga nani? Kile kimekuja kwenye maji. Si kimekuja na maji. Mnaelewa kinakujaje na maji? Maana yake ni kusema kuna volcano imetoka kule chini. Sio kwenye maji, kwenye nchi. Hii nchi unavyoiona, hii nchi unavyoiona. I think you people, you are studying at school, you know better. Hii nchi unavyoona.
Soma shuleni.
Si unaona kama hivi hii ni nchi kavu, eh? Alafu ukienda hivi huku ni maji. Sasa hayo maji ni nchi kama nchi, isipokuwa yenyewe imewekwa maji. Maji yako juu ya nchi, umeelewa? Sasa kule chini kule bado kuko tu kama hivi hapa, kule chini kunaendelea huku chini katikati. Sasa wakati ule moto unavyosukuma, ule moto kule katikati ya dunia unaposukuma ukaleta volcano ikaja ikapiga kwenye maji, yale maji yanatokota yanakuwa kama baba, yani hatari. Sasa ule kutokota kule ndio kunafanya mawimbi makubwa. Yale mawimbi ndio yanasukumwa sasa, yanakuja kwenye nchi kavu, yanaitwa storm. Sasa inaitwa nini? Ndio kimbunga hiyo.
Kimbunga, dhoruba kali.
Sijui unasikia vizuri? Kwa hiyo inapokuja hiyo, ikifika pwani ni pwa, kama inakuta ni si gorofa hapa, piga kibao, vyote vinashuka chini. Lakini kinachofanya mambo yafanyike vile ni kwa sababu sisi huko tunalegeza. Tunalegeza misingi ya nini? Ya nchi, ili tufanye ustaarabu wetu huku juu. Huku napata ka Ford Ford, napata ka center naendesha, napata kana nini, au sio? Najenga kanyumba na nini na nini, tunafanya vitu vyetu huku. Vile vitu ambavyo tunafanya vile, original uumbaji wa Mungu hakuwa ameviwekea hiyo. Kwa sababu uumbaji wa Mungu ni perfect, na vitu vyote vinatakiwa viwe perfect, na nchi yote iwe perfect, na watoto wa Mungu wawe perfect hapa.
Kamilifu, viwe kamilifu, kamilifu. Kamilifu.
Na perfect ungeishi kwa neno.
Amen.
Sasa ukiishi kwa neno unahitaji ndege. Ndege kwenda nani Marekani? Unaenda Marekani kwa wazo. Kama hivi unawaza kuwa Marekani, unakuwa Marekani. Hapo visa utakuwa na visa. Hivi visa mimi kwa wazo, yani wewe visa utanipaje? Yaani ile kuwaza hivi niko Marekani na visa hiyo na nani unanipaje? Bwana bariki sana. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Bili anakuja asubuhi walikuwa wanatakiwa waende kwenye mkutano. Alafu yeye kachelewa sana. Alafu anakuja kumwamsha baba yake. Anamkuta anatoka kuoga. Ananiambia sasa habari ya mkutano sisi itakuwaje? Naona kwamba tumeshafanya nini? Tumeshachelewa. Akaambia, nilijua kwamba utachelewa, ndio natoka hivyo, ndio nimetoka huko naoga. Akamwambia, uliendaje? Uliendaje? Hamna gari ninalo mimi, umeendaje? Akaambia, Mungu anafanyaga njia nyingine ya kwenda. Huwa kuna namna nyingine. Yaani ile namna huwa ipo nyingine. Haleluya! Kuna namna nyingine ya kusafiri ambayo Mungu alifanyia watoto wake. Tunasafiri namna hii kwa sababu ya anguko. Bwana bariki sana. Siku nyingine yule ndugu ameandaa mkutano, mchungaji katika mji fulani hivi Marekani, kaandaa mkutano, akamwambia ndugu Branham atakuja kuhubiri. Alafu ametayarisha sehemu, hoteli atakayokaa na kila kitu, mgeni, si ndio? Then imefika siku ya kwenda kumpokea airport. Akaambia ndege gani? Akaambiwa ndege na kila kitu. Kenda kwenye ndege kumsubiria. Ndege imetua. Nikaa pale na wageni na wandugu na wachungaji, waheshimiwa na masuti yao wanasubiri mhubiri. Ndege imetoka, watu wametoka, wametoka, wametoka mpaka wamemalizika. Kaambia wenye ndege, sasa mimi kuna mtu wangu mimi anakuja na hii ndege. Nani? Akamwambia William Branham anapaswa kuja na hii ndege. Nina habari na angalieni. Akasema sawa sawa, anapaswa kuja na hii ndege. Hey, sasa hayumo. Imekuwaje hayumo? Akasema sasa hapo si kujibu, sasa waliotoka ndio hao. Hao ndio waliotoka hao. Sasa huyu sawa anapaswa kuwemo lakini Sasa hilo jibu sisi hatuna, lakini kulingana na unavyosema na hata sisi tunaonyesha anapashwa awemo. Ila wewe si umekuwa hapa, si umewaona? Ndio hatuna mwingine. Hii inakuwaje? Mkutano itakuwaje? Sasa uwe. Sasa wale hoteli nitawaambiaje? Mpaka kwenye hoteli. Sasa ndugu zangu, nilikuwa nimebuki chumba namba fulani, ndio yuko kwenye reception. Yuko mapokezi. Nilikuwa nibuki namba fulani kwa sababu kuna mgeni nilikuwa namtarajia. Kusema ndio. Sasa kwa imetokea ambia, sawa sawa ameshakuja. Nakuwa nawaambia kwamba imetokea bahati mbaya. Nimekuwa pale kumpokea, ambia yupi wa chumba namba fulani? Yumo chumbani. Sio huyo, nimesema yeye ambaye nilikuwa namsubiri kule hakuja. Kwani anaitwaje? William Branham. Angalia hapa. William Branham check in. Yuko ndani. Huyu yuko ndani William Branham.
Amen. Amen.
Hey. So, Branham, ni Branham au mfano wake? Ngoja niende. Huyo titi kafika. Kon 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 kon. Afungua mlango. Welcome brother. Welcome brother.
Karibu ndugu.
Welcome, welcome brother akamwambia. Hey, ndugu Branham. Unajua haukuja. Unajua kwamba nilikuwa kule wewe haukuja. Akamwambia, nimekuja. Mungu ana njia nyingine ya kuwafanya wewe. Mungu ana njia nyingine. Na ana njia ya kwako wewe. Uamini ana njia nyingine. Anayo njia kwa ajili yako wewe. Why can't you believe that?
Kwa nini usiamini?
Amen. Can you believe it this morning?
Je, unaweza kuamini asubuhi?
Mungu huwa ana njia nyingine. Wakati unaona mambo yameshikana kabisa, huwa ana njia nyingine. Anafanyaga njia nyingine. Amen. You are supposed to believe.
Unapaswa kuamini.
Haya yameshindikana, hayawezekani tena. Ya kweli hayawezekani. Lakini huwa ana njia nyingine.
Amen.
Anafanyaga njia mahali ambapo hakuna njia.
Yeah.
We ni Mkristo bwana. Usisemage yameshindikana. Acha hayo maneno. Hayo maneno sio ya kwako. Yatawezekana. Ana njia nyingine ambayo wanadamu wote hawajui. Sasa aliingiaje kule sasa? Anasema Mungu huwa na ndio mambo aliyosema. Na sisi tunamnukuu, na sisi tunaamini hivyo. Kama na njia nyingine kwa ajili ya Branham, mimi naamini ujumbe wa Branham. Mungu lazima anifanyie njia nyingine. Kule Kariakoo anasema biashara hii haiendagi, yani haiwezekanagi. Hiyo usijaribu hapo. Namuomba Bwana, namwambia Bwana, anasema Bwana anasema fanya. Naambia usisubutu hapo. Naambia asisubutu hapo. Fulani akaanguka. Na fulani na fulani. Kwa hiyo na wewe akuweke kwenye msururu wa hawa. Naona kubali kuingia kwenye msururu wa hawa. Fulani akafanya. Akafanyaje? Akaanguka, shindwa fulani, fulani. Kwa hiyo na yeye anakuweka na wewe hapa. Na wewe unasema amina. Kwa nini naitika? Siitiki mimi, nakataa. Mimi Mungu anamfanyaga njia nyingine. God, uamini hayo maneno yataishi kwako.
Amen.
Bwana bariki sana. Can you believe them?
Amen.
Let them live in you.
Yaishi ndani yako.
Bwana bariki sana. Oh la la. Mstari wa ngapi? Ni 16 eti? Sijamaliza. Kwa kuwa katika vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi na usultani au enzi au mamlaka, na vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Hey, shalom. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Na kwa ajili yake.
Sasa mchungaji, mbona kuna na shetani huku? Na sasa shetani tena wa nini? Bwana bariki sana. Kila kitu unachokiona, usichokiona, viliumbwa kwa njia yake yeye. Alafu mwishowe inakuwa ni kwa ajili yake. Yeye hawezi kuwa Mungu bila shetani. Na tuseme amina. Atakuwa mponyaji bila mtu kuumwa. Atakuwa mwokozi bila kuanguka. Sasa Mungu anaangushaga mtu. Mungu anaangushaga mtu. Nani anaangusha? Ni utukufu kwa ajili yake.
Isipokuwa wewe sio mwangushaji. Sasa unakuwa kwenye ofisi nyingine, uko ofisi ya kinyume nyume. Uwe ukae ofisi ya mbele. Yeye ni mwokozi, sio mwangushaji. Mwenye kuangusha yupo kwenye ofisi yake. Wewe unafanya ofisi gani? Amen. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Kwa hiyo kila kitu lazima kitafanya jambo kwa ajili yake yeye. Liwe la negative, liwe la positive, lakini vyote ni kwa ajili yake yeye.
Vizuri au baya.
Bwana bariki sana. Ndio maana ndugu Branham alikuwa anasema, ndugu Branham anasema mtu anafanya jambo mbaya, alafu wewe unamwandama mpaka anakosa amani. Unamwandama, unamwandama mpaka anakosa amani. Alafu analirudia, sema ah, amelirudia tena. Oh, amerudia tena. Mbia, ah, pole pole wewe. Pole pole. Usiwe na mambo mengi sana. Kwa sababu hiyo jambo kulitakiwa mtu mmoja afanye nini? Alifanye, na ni yeye. Alafu anasema sasa ni yeye, baya ile. Baya sawa. Fanya wewe. Ha, mimi siwezi. Linatakiwa lifanywe sasa. Linatakiwa lifanywe. Sasa mbaya, ndugu ni mbaya, mbaya, mbaya. Lakini linatakiwa lifanywe. Na yeye amelifanya. Sasa amefanya vizuri. Amefanya vizuri kabisa. Mbaya akafanya. Hiyo mbaya hiyo. Yeye anawezaga. Wewe hauwe. Kwa hiyo kelele upige kidogo. Usipige kelele sana ya kuzidi. Kwa sababu kila mtu, kila kitu ni kwa ajili yake. Ule ubaya. Wewe si unaona nuru inaweza ikawa giza. Giza linasikitikia nuru, na nuru kila mtu anamsikitikia mwingine. Do you understand? Kwa hiyo sio kusema tunakuhimiza ufanye mabaya. Hapana. Kwa sababu kulitakiwa Yuda. Kazi ya Yuda nani anaweza? Mkono juu. Mkono juu, mkono juu, chap chap. Lakini ilitakiwa. Ilitakiwa. Kwa sababu Yesu anatakiwa asulubiwe, anatakiwa Yuda. Yuda anatakiwa afanye nini? Amsaliti. Umeelewa? Ni huduma sio huduma? Huduma. Sasa Yuda anaanza kazi zake, unamkataza. Fanya wewe. Ndugu, hiyo mbaya. Mbaya, fanya wewe sasa. Inatakiwa ifanyike lakini. Na huyu bwana yuko unamuona kabisa yuko tayari. Wewe hutaki kufanya kwenyewe. Hutaki, huwezi. Wewe si unatukwamisha. Wewe si unaleta mkwamo wewe. Hiyo imekaa vizuri. Inabidi kuitafakari kwanza hiyo. Hiyo ya huwa inatakiwa kutafakari hiyo. Unaiachia hapo alafu mtu atafakari. Au sio? Awe mtangulizi. Okay. Ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Mzaliwa wa kwanza katika wafu, yaani ndiye aliyefufuka wa kwanza. Bwana bariki sana. Aliyefufuka wa kwanza ni nani? Kuliwahi kuwa mtu akafufuka? Amen, amen. Wafafanya miujiza, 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 na wakufuka fanyeni. Miujiza, miujiza, au sio? Miujiza, miujiza. Na muujiza tufanyiwa nini? Bwana Yesu Kristo. Na mimi nasema dini inayosema kwamba Yesu hakufufuka, unajua ni ya shetani. Unajua kuna dini huwa inahubiri kwamba Yesu hakufufuka. Unaifahamu? Umewahi kuisikia? Kuna aliyesikia hiyo dini inasema Yesu hakufufuka. Sasa ile dini ile si ya shetani ile. Kwa sababu nikwambie labda ujue kwamba Ukristo, the foundation of Christianity is resurrection.
Yaani msingi wa Ukristo ni ufufuo.
Yaani ukisha kuondoa ufufuo, Ukristo ni dini kama Bahai, Kama Bahai, Islamu ni dini tu. Sijui mnanisikia vizuri? Yaani ukisha kuondoa ufufuo, there is no Christianity.
Hakuna Ukristo.
Naona shetani anapiga hapo, akufuka. Wewe. Hiyo ndio foundation.
Ndio msingi.
Amen. Kwenye Queen of Sheba,
Malkia wa Sheba,
ndugu Branham anamzungumzia Jonasi.
Yona.
Yona. Namkumbuka Yona. Kwamba Yona alitumwa aende Ninawi. Alitumwa aende Ninawi. Akahubiri injili kule. Sasa Ninawi ni nchi ya mataifa, sio Israeli. Ni sawa? Ninawi ni nchi ya mataifa, sio Israeli. Na mfahamu kwamba Yona ni Mwisraeli. Sasa alikuwa nabii. Manabii ni kivuli cha Kristo. Manabii wote ni kivuli cha Kristo. Yeye Kristo ndio nabii wa manabii, au sio? Bwana bariki sana. Sasa wakati Yona anaanza safari ya kwenda Ninawi, umeelewa? Akaingia wapi? Bwana bariki sana. Na alifanya vile si kwa bahati mbaya. Hataki kwenda kule. Si alikosea meli. Najua meli zimepangana nyingi, sasa niingie meli gani ukajikuta kwenye meli nyingi. Hataki. Kwa hiyo akajifanya na safari nyingine. Akaunda safari yake ya kutoroka, au sio? Bwana bariki sana. Mimi nikwambie, kama unatoroka majukumu utakamatwa tu. Majukumu inatakiwa kuyakabili. Kama Mungu amekuita kweli uwe ufanye kitu fulani, alafu wewe unafanya nini? Alafu Mungu anafanya kama haoni vile. Yaani anapotezea. Kwa sababu anajua atakukamatia. Yaani wewe hapo unakuwa mjanja. Alafu yeye anapotezea. Yaani anaona wewe kama umeshinda. Atakubana mbavu mahala. Umeelewa? Kama unasikia wito wa kufanya kitu fulani, labda wewe ni mhubiri, labda wewe ni mwimbaji, labda wewe ni nani, labda wewe ni kitu gani, kifanye kwa bidii zote kana kwamba hakuna mtu anaweza kufanya. Yaani ufanye kwamba hakuna anayeweza kufanya ni wewe duniani. Sijui unanisikia vizuri? Usilete ujanja. Kuna wajanja wakuu, kuna wajanja wa kuzidi. Tunahitaji mpiga kinanda hapa. Ona ndugu, tusaidie kinanda. Unajua mikono nini? Tusaidie kinanda ndugu. Unajua nikifanya hivi najua kucha. Sawa. Sawa. Sambia basi ndugu bwana, kucha sie kangoka bwana. Kuna tashida. Kuna anakusubiria sehemu. Takuminya. Au kuminya sasa mimi niambia kumbe imekuwaje? Unajua mimi wewe unaanza mwenyewe. Lakini sisi hatukuyajua haya. Kumbe ulikuwa na haya. Sasa ungesema. Si vizuri ungesema tu. Kuliko unajifanya nini? Mjanja mjanja. Huo ndio ujanja wa Yona. Wewe umeambiwa uende wapi? Ninawi. Unafanya kama meli zimekuchanganya au nini? Amen. Unajua nikwambie sisi wanadamu tuko na ujinga fulani. Unajua tunajidanganya, alafu tukijidanganya nadhani na Mungu tunamdanganya. Vile vitu tunafanyaga tu. Unakaa, nikifanya hivi, nikifanya hivi sasa basi si imeisha. Yaani unajidanganya wewe mwenyewe. Alafu unajua na yeye amedanganyika. Ukidanganya umejidanganya wewe. Mungu hadanganywi. Unahesabu fungu la 10. Hapa nilivyouza. Nafikiri natosha hii. Kwanza nyingi. Nyingi. Hata ukiweka kwenye bahasha inavimba. Sasa hii. Lakini inatosha. Inatosha hivyo hivyo. Inatosha hivyo hivyo. Kwanza imevimba bahasha ya nafunga. Sasa ile unamdanganya nani? Ile unajidanganya wewe Mwenyewe, yule adanganyiki. Amen. Fanya kitu chako sawa sawa, kitabaki sawa sawa. Kuhusu fungu ya 10 niwaambia kwamba kama wewe fungu ya 10 na kuchanganya, uje unione. Uje kuniona kwa sababu unataka uibe. Wewe si mwizi. Mimi siku zote natoaga hivi. Naambia Mungu asemage utoe hivi. Ah, sasa mimi nilikuwa sijui. Hujui, nilisema uje unione. Wewe si Mkristo unataka maisha yako yanyoke. Si uje unione. Mchungaji, mimi shughuli zangu ziko hivi hivi, mapato yangu yako hivi hivi, faida zangu ziko hivi hivi, na hivi hivi. Sasa hapa fungu la 10 nafanyaje? Utaki, kwa sababu unataka uibe. Kwa sababu kama unataka kitu kinyoke, huwa unapeleka kwenye nuru, na nuru ni neno. Nuru ni neno. Nuru huwa ni neno. Sasa kwa nini mambo yako na ukiona mtu mambo yake yani kuna kama kioo fulani, kama kuna yani kuna pazia, haumuoni. Unasema ndugu, Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Yaani ukimwangalia haumuoni. Unajua ana shida huyu jamaa. Kwa nini haonekani? Kwa sababu unatakiwa ndugu ukimwangalia upasue uone moyoni wake kuna nini. Dada yako mkisalimiana akuone moyo wako na wewe ndio sisi ni ndugu bwana, ni familia moja. Siku moja atakuwa huko ng'ambo. Hapa hatuonani, tutaonana kule. Kama hatuonani hapa, tutaonana kule. Unasikia mtu mchungaji mmoja akawa anasema, mchungaji kijana wangu mmoja anasema, yani dada fulani aisee, nimejitahidi lakini ana geti kubwa. Nikamwambia mwanga yule ana geti ile, kwenye geti kule kuna nini? Kwa sababu geti zote ukifika kwa Mungu unafungua. Yeye ana mambo ambayo wewe hapashi, yani usiguse huko. Ameongea mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki, amen. Nini hayo iko vizuri, naenda. Hata asemi, anazunguka hapo kama nani. Mwanga huyu. Kwa nini unaweka geti kwenye maisha yako? Maisha yako yakija kwenye neno, inatakiwa nuru iangaze. Nasema tunatembea katika nuru. Kutembea katika nuru, maisha yetu na neno yako wazi. Sina kitu cha kuficha. Amen. Lakini wewe, Bwana bariki sana. Unajua mimi nani bwana, nani, unajua kitu hasa fungu ya 10 inanichanganya. Inakuchanganyaje? Si Mungu ameweka mtumishi? Hapo ndipo ninapochanganyikiwa. Usiseme unachanganyikiwa, wewe ni mwizi. Sio useme unachanganyikiwa. Kwa sababu Mungu ameweka roho wa Mungu ili tusichanganyikiwe. Ndio kazi yake. Nikichanganyikiwa nakuja kwake, yeye ananinyosha. Hutaki. Kwa nini hutaki? Kwa nini hutaki? Malizia. Mwizi. Ndio hiyo, mwizi. Mkristo yoyote anapenda maisha yake yatembee sawa sawa na neno. Mambo yake yote anaweka mbele wazi mbele za Mungu. Na Mungu ni neno, mchungaji wako. Lakini unafanya tu vitu kama vile kama mganga wa kienyeji. Hivyo vitu vile unaweza ukafanya vitu ambavyo unaviona vizuri na Mungu haoni chochote. Umeelewa? Alafu hiyo ni hasara kubwa. Unafanya kitu kama kwenye madhehebu. Nafikiri nilikuwa nawaambia katikati ya wiki kule kwetu kijijini. Kule kwetu kijijini tu Katoliki, unajua Katoliki ndio sisi tu Katoliki. Kuna Katoliki ndio dini yetu kule. Sasa kuna mzee mmoja anajulikana, niseme jina lake kwa sababu anajulikana hata huku. Ni tajiri mkubwa sana yule bwana. Ana kiwanja chake kikubwa huko. Nikisema tu mtakijua. Yule mtu wa kijijini kwetu, yani mimi na yani yule na mimi tunaita anasikia yule bwana. Yule bwana kama amekuja likizo. Yaani kijiji chote lazima kijue kwamba yule bwana kaja, si unaelewa? Kwa sababu wakunywa watakunywa, wakunywa mpaka wanaenda haja huko huko, yani wana Sasa amekuja yule bwana. Sasa Jumapili anaenda kanisani. Kwa hiyo akienda kanisani, yeye anapenda kukaa kiti cha nyuma. Kwa hiyo si unajua ile wimbo wetu ule, toa ndugu toa ulicho nacho wewe, Bwana anakuona paka moyoni mwako, toa ndugu. Si unajua wimbo wetu ule? Sasa tukiuanza ule, unapoanzwa ule, yeye anyanyuki. Unajua si kwa Katoliki mnatoa wote, mnatoa mmoja mpaka vitu vinabaki vitupu. Makanisa mengi hata madhehebu wanafanya hivi. Sio huwezi kusema utatoa, inabidi hata kama tutaenda kule. Sio kama nyinyi hapa mnakaa tu, mtu anakaa hatoi. Kule sasa hata kwenda utaenda. Unakuja bila sadaka. Kanisani unakujaje bila sadaka? Unasikia neno hautoi sadaka. Branham anasema lazima uje na sadaka. Hiyo ni lazima. Na nyinyi wazazi watoto mwape sadaka. Mnawajengea mazingira mabaya. Amen. Sasa wakisha kuimba hiyo, toa. Sasa ya aendi kwa sababu anakaa nyuma. Wakati wameshakaa wote inakuwa kama sasa kama wamemaliza vile. Ana kizigo chake hivi. Kinaweza kikawa hata kikawa hivi. Sio anafanyaga 1000 1000 10,000 10,000 anajua mwenyewe, lakini kizigo ni kizigo. Muangalie sasa. Anashika hivi, anakishika hivi. Kwa hiyo akinyanyua hivi, kila mtu anafanya nini? Kiko hapa. Alafu anafanya hivi. Wakati wanamalizia ile toa ndugu, yeye ndio anaenda wapi? Toa ndugu, toa ndugu. Watu yule watu kanisani. Fulani fulani. Anakitikisa ta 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 ta, akisika ta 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 kama kifimbo cheza vile. Ta ta. Mpaka akifika kule ana nani? Sasa nani huyu? Nani huyu? Paroko. Watu wote wanatoa, yeye yuko ameketi. Yule anapokuja yule ananyanyuka. Ananyanyuka anakuja kwenye kinani kile kitunga kile, anasimama, anampa nini? Mkono. Mara nyingine mkiwa mnacheza tu. Hiyo. Sasa haya ni maroho ya kizehebu ambayo tunakuja nayo kwenye ujumbe. Kwenye ujumbe kumtolea Mungu ni kubarikiwa na yeye, sio kupata ushabiki wa watu. Ndio maana hakikisha kitu nakifanya Mungu anakubali. Sio mchungaji, sio shemasi, sio mtu yeyote, hapana. Ndio maana kutoa kwa ukweli ni sirini mwako. Mtu hapa anaweza akatoa 500 na akazidi wote waliotoa. Akatoa 1000 akazidi wote. Akatoa 500 hata 100 akazidi wote. Sasa tisha na kiburungutu cha kufanyaje? Na anataka kiburungutu. Mungu anataka moyo wako. It's about your heart. Nenda Katoliki sasa. Amen, amen. Mstari wa ngapi sasa? Wa? Kuna sababu. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote ushikana katika yeye. Haleluya! Vitu vyote vyote. Amesema vyote.
Yote.
Amesema vyote.
Yote.
Ushikana katika, ina maana katika kitu chochote kuna Kristo. Ndio maana kitu chochote ukikisema kinatii neno. Unaweza Yesu unaweza kumwambia waambie mlima huu ng'oka uende ukapandwe, wewe utakutii. Maana yake kuna Kristo mle. Kwa nini unatii? Maana kama ungekuwa hamna Kristo mle ungesema sasa hauelewi sasa vitu gani hivyo. Lakini kila kitu chochote, kama kuku wako anaumwa, muombee katika jina la Kristo. Uone kama atapona. Bata anaumwa, mama Agi, ombea bata wako asife katika jina la Kristo, uone kama atapona. Kwa hiyo kwenye bata kuna nani? Kuna Kristo. Amen. Hiki ni chuma hiki. Ukikiambia katika jina la Yesu Kristo, ng'oka ukapandwe pale, kinatoka. Maana kuna Kristo umwe. Si kimesikia? Kimetii. Vitu vyote hushikana katika yeye.
Amen. Kwa hiyo niwaambie hakuna jina yenye mamlaka kama Kristo. Bwana bariki sana. Mlima ambao unauangalia unasema nitapitaje? Kwa jina la Kristo utapita. Bwana bariki sana. Vitu vyote hushikana katika namba ngapi? 18. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani kanisa, cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae. Can't you say amen? Utimilifu wote wa nani? Wa Mungu unakaa katika Kristo. Shalom, shalom. Shalom. Utimilifu wote wa Mungu uko ndani ya Kristo. Alipendezwa hivyo. Mungu alipendezwa hivyo kwamba yeye awe ni Kristo. Yaani ukigusa Kristo ndio yeye kila kitu. Bwana bariki sana. Okay, I wanted to read something here now. Katika Christ, Mr. Christ is mystery of God revealed. Yeah. Yes, sure. Tukianza kidogo hapa katika 232. Now watch.
Sasa angalia.
Blessed are thou Simon Bar-Yona.
Ubarikiwe wewe Simeoni Bar-Yona.
Shalom, can you say amen?
Amen.
I want amen from you. Can you say amen?
Nataka amina kutoka kwenu. Semeni amina.
Now watch. Blessed art thou Simon Bar-Yona.
Sasa angalia, ubarikiwe Simeon Bar-Yona,
Says, which means son of Jonas.
ambayo maana yake ni mwana wa Jonas.
Blessed art thou, for flesh and the blood have flesh and the blood never revealed this to you.
Heri wewe kwa kuwa mwili na damu havijakufunulia hili.
You never learn it from some school.
Hukujifunza hilo kutoka kwa shule fulani.
But my Father which is in heaven has revealed it to you.
Lakini Baba yangu aliye mbinguni amekufunulia.
Eh?
Amen.
Amesemaje huko?
Amekufunulia wewe.
But my Father which is in heaven has revealed it to you.
Lakini Baba yangu aliye mbinguni amekufunulia wewe.
Notice what he said to him.
Angalia alichomwambia,
Upon this rock.
juu ya mwamba huu.
Au sio?
Amen.
Damu na nyama.
Havikufunulia.
Damu na nyama unaelewa? Damu na nyama ni hii hapa. Unaelewa? Shalom, tuko pamoja? Hii hapa hii inaitwa damu na nyama. Damu na nyama ndio unapoona ukisikia kitu kinaitwa chuo cha Biblia. Kuanzia leo unaweza ukasema vizuri tu ni chuo cha damu na nyama. Ukisikia chuo cha Biblia, maana yake unaweza ukasema kwa namna nyingine kwamba ni chuo cha damu na nyama. Sio chuo cha Mungu. Sio chuo cha Mungu. Eh? Chuo cha Mungu nakijua? Hebu tusikie chuo cha Mungu. Mungu anasema, hebu kuna andiko moja hapa kama ningelisoma labda linge Hebu ndugu soma nani ndugu, you boy, can you sing a bit? Nataka nisome hii kitu labda. Acha tu nimeshafika tayari. Naomba usome Luka 4:17. Msikie chuo cha Mungu au sio? Nitaka msikie chuo cha Mungu. Luka 4:17. Alafu mtu mwingine atafute Ezra 6:18. Ezra 6:18. Unaweza kusoma kama umepata. Somebody, can you read right away? Luka 4:17.
Akapewa chuo cha nabii Isaya.
Akapewa nini? Akapewa nini? Akapewa nini? Akapewa seminari ya Nabii Isaya. Akapewa chuo. Sasa kumbe chuo ni mtu.
Amen. Nabii Isaya.
Mimi sikujua bwana. Kumbe chuo ni mtu. Yaani Nabii Isaya ni chuo. Kwa hiyo mtu anaweza akaenda akawa registered, aka apply application kila kitu, akawa registered, akaingia wapi?
Chuo cha nabii Isaya.
Anaingia kwenye chuo. Chuo gani? Chuo Nabii Isaya. Kwa sababu mtu anakuwa registered na nini anaingia Makumira. Anakuwa registered anaingia University of Dar es Salaam. Au sio bwana? Si unakuwa taratibu mkopo na nini unapewa kila kitu. Mimi nafuatilia mkopo wangu naenda kwenye chuo cha Nabii Isaya. Isaya College. Hebu soma Ezra ngapi? Ni ngapi nimesema? 6:18. Ehe. Ezra 6:18 mtu amepata? Soma basi kama amepata haraka haraka.
Wakawaweka makuhani katika kura zao,
Wakawaweka nani? Makuhani. Amen. Ehe. Katika kula zao.
wakawaweka na Walawi katika zamu zao
Wakawaweka na Walawi katika zamu zao. Yaani namna ya kujua, namna ya kuweza kuelewa kwamba kuhani tutamweka namna gani, eh? Mlawi tunamweka namna gani, eh?
kwa ajili ya huduma ya Mungu iliyokuwako Yerusalemu,
Kwa ajili ya huduma ya Mungu iliyokuwepo Yerusalemu, eh?
vile vile kama vilivyoandikwa katika chuo cha Musa.
Umeelewa? Kwa hiyo hawa inabidi kwanza waende chuoni kabla ya kufanya hayo. Sasa watu wanakuja kufanya kazi ya Mungu bila kwenda. Lakini shalom, mseme amina. Si umesikia hawa wanataka kufanya kazi ya Mungu? Wajue namna ya kuweka Walawi, wajue namna ya kuweka makuhani na nini, wajue namna ya kufanya. Kwanza nenda wapi? Chuo. Chuo cha nani? Cha Musa. Wakasoma, wakahitimu, wakavaa ile nini? Kofia ile na kamkia nyuma. Sasa wanarudi sasa kuelewa vizuri kuhani anakaa wapi, Mlawi anakaa wapi, nani anakaa wapi. Baada ya kwenda kwenye chuo. Waaminio mseme amina. Bwana abariki sana. Mtu asije hapa mpaka ameenda chuoni. Kumbe nabii ni chuo. Kwa hiyo Branham ni chuo. Lazima uende kwenye chuo cha Branham, uhitimu, uvae gwanda na kananika katoke ukamkia huku, ndio uje hapa. Sio unaenda nani? Makumira sijui ni seminary. Bwana bariki sana. Kwa hiyo chuo ni nabii. Waamini waseme amina. Baba, maana hizi akili inabidi kugeuzwa. Inabidi kugeuzwa, vile ulivyojua sivyo. Chuo ni mtu. Na leo kuna mtu chuo. Watu hawapendi kuingia hicho chuo. Bwana abariki sana. Mwingine anaingia anaanza kumsaisha nani mwalimu wake. Una mwalimu unamsaishaje wewe? Mwalimu kasema yanakwenda hivi na hivi na hivi. Yanakwenda anasema kanisa liwe na mchungaji, na mchungaji awe mamlaka ya mwisho kwa kanisa. Na yeye ndio neno kwa kanisa, ndio hivi na hivi na hivi. Ndio atahubiria, ndio atawaongoza na kuleta kwangu. Atawaongoza mpaka awafikishe kwangu. Mwenye chuo anasema. Mwingine anasema kanda. Kanda. Kanda ndio inayoongoza. Nani kasema? Fulani. Chuo.
Nacho hicho ni chuo gani sasa hicho? Hicho nacho chuo gani? Si mtuambie ni chuo gani hicho? Bwana bariki sana. Okay, let me continue now with our message which we are, nilikuja hapo kuwaonyesha hiyo jambo kwamba lazima tuwe na William Center of the Revelation. Center, okay. Anasema you never learned it from the same school, but my Father
Haukujifunza hili shuleni, lakini Baba yangu ambaye yuko mbinguni amelifunua hili kwako.
which is in heaven has revealed it to you. Not what he said to him.
Angalia alichomwambia, juu ya mwamba huu, huyo ni Petro,
Upon this rock, that is Peter, the predestinated seed of God,
mzao wa Mungu uliochaguliwa tangu zamani,
that has received the right
ambaye alikuwa apokee nuru hii
and given the keys of the kingdom.
na kupewa funguo za ufalme.
Upon this rock of revelation of who Jesus Christ is.
Juu ya mwamba huu wa ufunuo wa kwamba Yesu Kristo ni nani.
Mmesikia eh? Sasa naomba mniangalie Shalom. Bwana bariki sana. Kumbe ufunuo ni kujua Yesu Kristo ni nani. Kumbe ndio ufunuo basi. Basi nilikuwa nasumbuka sana. Kumbe ufunuo hasa. Ukisema mimi nina ufunuo, mimi nakuuliza Yesu Kristo ni nani? Basi. Na ufunuo, mimi na ufunuo yeye Yesu. Kwa sababu ukimjua yeye ni uzima. Uzima ni nani? Si ni Yesu Kristo? Sasa usipomjua utapata uzima. Biblia inasema kumjua yeye ni uzima. Amen. Kwa hiyo lazima umjue. Kama kumjua manake anatakiwa afunuliwe. Bwana bariki sana. Kwa sababu alisema kwamba hamtaniona mimi tena. Tulisoma katikati ya wiki eh? Waliokuwepo katikati ya wiki, sio? Alisema kwamba bado kitambo kidogo hamnioni na bado kitambo kidogo mnaniona. Amen. Manake anasema huyu mwili ndiye alikuwa anaongelea hapa kwamba hapo mnavyoona hivi huu mwili bado kitambo kidogo hamtaniona. Nitaondoka. Lakini ukweli wenyewe nitakuwepo. Sasa hapa nitakapokuwepo sina huu tena. Niko na mwili mwingine. Sasa hapo panahitaji nini? Ufunuo. Kwa hiyo ufunuo ni kumjua yuko wapi. Na ukimjua basi muabudu. Bwana bariki sana. Eti nani Shalom naamini kwamba Branham ni Yesu Kristo. Wewe unaamini ni nani? Wewe unaamini ni Lucifer? Sasa wewe unaamini ni nani? Sisi tunaamini ni Yesu Kristo. Wewe unaamini ni nani? Kwa sababu tunaamini, kwa sababu Yesu Kristo anasema mimi ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwamba hata leo atakuwepo, atakuwa ni Yesu Kristo. Lakini yuko kwenye vazi lingine. Najua wale wameenda mbali sana, wameenda wapi? Wewe umeenda umbali gani wewe? Amen. Yeye ni neno. Unajua Waebrania 13:8 anasema Yesu Kristo ni yeye yule alivyokuwa kwenye mwili, ni yeye yule alikuja kwa Paulo, ni yeye yule alikuja kwa Irenaeus, ni Yesu Kristo yule yule yule. Na wakati wa mwisho huyo huyo anakuja kwenye Malaki 4. Ni Yesu Kristo. Usiangalie mwili na kipara, angalia lile neno. Yeye ni neno. Amen. Hapo mwanzo kulikuwapo na neno, sio mwili. Baba, hii inatakiwa kuingia hii. Ndugu mmoja akaulizwa swali, ndugu mmoja, kijana mmoja wa hapa kanisani. Sasa alikuwa nafikiri mchanga kidogo. Lakini sasa yeye hajui kwamba sisi wanatusema tofauti wa ndugu zetu. Sasa mtu kama amebatizwa hapo mara moja hivi, hawezi kujua kama ndugu zetu wanatuangalia kwa tofauti. Sasa akakutana, alikuwa ameshika kitabu cha ujumbe huko sehemu fulani, sema. Sasa mtu mmoja akamwona kitabu cha ujumbe akajua ni mwaminifu. Kwa hiyo akamwendea, akamsalimia vitu vizuri, Mungu akubariki ndugu, Mungu akubariki. Amina. Sasa pale alipo pale ni karibu na kanisa fulani.
alipo. Kwa hiyo akajua kwamba huyu bila shaka watakuwa kanisani kwao pamoja, kwa sababu na yeye huyo ndugu anasali hiyo kanisa. Sasa akamwambia ndugu, kumbe uko kanisani hapa, mimi nilikuwa sijakujua. Akamwambia wapi? Hapa, akataja ile kanisa. Akamwambia wewe uko wapi? Akamwambia mimi niko Shalom. Shalom kule kwa mchungaji Ishengoma. Akamwambia sasa. Akaona ndugu yani kabisa amani yote imetoka kabisa. Sasa huyu ndugu kwa kweli ni mchanga, hajui vitu vingi. Kwa hiyo akawa anashangaa, nimesema mimi niko kwa mchungaji Ishengoma kule Tandika kule Shalom. Hiyo ndugu najua anasikitika sana. Nasikitika? Kaambia, kuna nini sasa? Unajua kule shida ya wale wanaabudu Branham. Sasa sikia huyu ndugu. Sasa, Sasa unajua wale kule wanaabudu Branham, wamepitiliza wanaabudu Branham. Sasa sikia huyu ndugu sasa. Wewe hauabudu? Wewe hauabudu? Sasa ndugu, kwa hiyo wewe unaabudu? Akamwambia, inabidi kuabudu Branham. Sasa ndugu sasa of course hawezi kueleza zaidi. Anaeleza vile anavyo. Sasa of course itakiwa kujua namna ya kumueleza yule ndugu. Lakini sasa huyu ndugu naye hajui, lakini huyu amemuuliza vibaya. Na huyu alipata hiyo bomu kwa sababu naye kamuuliza vibaya. Kwa hiyo ndugu wewe uabudu Branham. Ujue Branham ndio kila kitu. Wewe uabudu. Sisi tunaabudu Branham. Ndugu ndugu akaharibika kabisa, ndugu akatoka kabisa ameharibikiwa vibaya. Sasa huyo ndugu anatoa ushuhuda kwa ndugu mwingine, akamwambia, sasa mbona siwaelewi watu? Ana ndugu mwingine wa kanisani hapo. Akamwambia nini? Sasa nilikuwa kule kaja ndugu mmoja hivi aliniona na ujumbe, akaniuliza eti unasali wapi? Nikamwambia nasali nani Shalom. Nikamwambia kule wanaabudu Branham. Sasa nini wale waabudu? Yeye ana eti ndugu, wale wengine waabudu Branham. Ndugu akasema, sasa unajua anayeabudu sio Branham, ni Kristo ambaye yuko ndani ya Branham. Ndio naelewa. Mimi naelewa. Ndugu akasema naelewa. Ya, sasa ndio na mimi nimwambia sisi tunaabudu Branham. Akamwambia, lakini tunaabudu Kristo ambaye yuko ndani ya Branham. Naelewa ndugu, naelewa hiyo. Sasa yeye anakataa. Anakataa. Hivi unajua hapo unaweza ukamleta mtu mchafuko. Usinamchafua mtu tu. Kwa sababu hata katika maisha haya ya kawaida ndugu Branham anatuambia kusema hakuna mtu yoyote anayeletea zawadi akala gift paper. Eti kama Christmas mtu anakuletea nani? Keki amefunga kwenye box. Unaanzana na box. Unaanzana na box, ukimaliza unaanza keki. Si ndio? Hii ni gift hii imekuja.
Amen. Zawadi hiyo.
Amen. Hii ni zawadi imekuja na itatuonyesha kabisa Mungu akapigwa picha naye. Kuonyesha kwamba mimi niko ndani humu. Sisi tunamwabudu Kristo ndani ya mtu. Ho, mnamwabudu Branham. Sasa Kristo anatumia mwili wa Branham baba, au sio? Miguu ya Branham, macho ya Branham, mdomo wa Branham. Neno la Mungu lenyewe la Kristo leo linaitwa Branham anasema. Sio Kristo anasema, ni Branham anasema. Ukisikia Branham anasema ujue ni Kristo huyo. Sasa yule ndugu atakuwa na shida gani? Si alimjibu sawa tu. Hicho anachokielewa kinamtosha kuliko kutokuelewa kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen, amen. Kwa hiyo ufunuo ni kumjua yuko wapi leo. It's a revelation.
Ni ufunuo.
Bwana bariki sana. Ndugu mmoja alikuwa hapa kanisani. Ndugu mmoja. Hii saa iko sawa? Huh? Okay. Iko saa iko ngapi? Alafu kwa nini sawa? Hii saa irekebishwe nani mzee? Mimi sio mnanifanya sielewi saa. Saa hii mweke betri au imekufa?
Bariki sana. There's something I wanted to talk. Kuna ndugu mmoja hapa. Ni saa ngapi kwanza? Ni saa ngapi? 4 kasoro. Aya, namaliza na ushuhuda. Tutaendelea somo letu, tutaendelea na Kristo eh? Tutaendelea na Kristo eh? Tutaendelea. Hebu sikia. Tunaenda kwa saa bwana, sisi ni wastaarabu. Umesikia? Tunaishi kizazi cha ustaarabu. Nao tuko na magari, tuko na nini, unatuweka hapa masaa mpaka tunalala. Hilo sio sawa. Lazima tuna muda wa kuanza na muda wa tuko tunaishi kwenye kizazi cha ustaarabu. Ndugu Branham akataka kwenda kule porini, ajue afuge mandevu ndio awe nabii, na Mungu akasema hey, asa aache minywele, afanye nini, avae makabuti na nini. Akasema nani, Mungu akamwambia wewe sikukutuma wewe. Akamwambia mimi umenipa roho ya Elia, najisikia vizuri nikiwa na roho ya kwa sababu yani najisikia polini kwa sababu roho ya Elia. Shida ya ndugu Branham alikuwa na roho ya Elia. Roho ya Elia inapenda pori. Kwa hiyo kila wakati akikaa tu mjini anakimbia porini, alikuwa anakaa porini tu. Sasa baadaye akaona nikae porini. Mungu akisema na mimi natoka porini nakuja mjini na bwaga ujumbe. Kisha bwaga ujumbe narudi wapi? Porini. Porini kule niko na ndege, niko na nyani, nasikia la, yani anaona akamwambia nikikaa mjini nakuta mijamaa inavuta sigara. Alafu imevaa kaptura. Ile mijamaa ile inasikia kuchefuka. Maana Branham yani raha ilikuwa inamwisha akiona mwanamke amevaa nguo imevaa, yani raha inamwisha. Kama wewe na kuanza wewe. Wewe unatembeza macho. Wewe ujumbe uko nao wewe ni upi? Yaani yule mwanamke anakwenda pikiji pikiji na wewe ile roho ni ya Elia iko ndani yako. Kama Branham kitu kilikuwa kinamharibu anataka akimbie mjini ni hiyo. Na hiyo ya Marekani sio kama ambayo iko leo. Na leo imeshakuwa kabambe. Kwa hiyo akawa anapenda akae kule polini. Mungu akamwambia, wewe sikukutuma kama nilivyomtuma Elia. Elia nimemtuma katika kizazi chake. Wewe nimekutuma katika kizazi cha ustaarabu. Akamwambia kabisa ustaarabu. Vaa tai yako vizuri na tai na koti yako vizuri, uende ukanihubirie watu wangu. Watu wangu hawatakupokea na hiyo ndevu ndefu hiyo na makabuti nani unatoka kule poli, hawatakusikia. Amen. Na mke wako atakuacha. Kama unakuja kukaa milimani huku, mke wako hawezi kuja kukaa milimani huku. Anaenda zake. Akaanza kweli kweli. Kwa hiyo hapa tunataka ustaarabu, au sio? Kwamba saa tumeanza saa ngapi? Tunajua mahubiri yetu ni saa labda 1:30. Kimaliza yamewaka. Hata kama yamewaka tutaendelea wiki nyingine. Yanawakaga kila siku. Bwana bariki sana. Sasa ndugu mmoja hapa akawa anasema alikuwa kwenye kanisa fulani, ni mlinzi, akafanya ulinzi kwenye kanisa fulani, kanisa ya ujumbe. Sasa akaangalia ile kanisa, hakuna picha yoyote kabisa. Kulikuwa kuna kapicha kadogo ka Branham aka kanguza mtakika ameweka nyuma huko. Kanisa ya ujumbe. Sasa ndugu akaja kumuuliza mchungaji. Akamwambia mchungaji, sasa hapa sioni picha ya Branham. Hii si kanisa ya ujumbe? Wewe si mchungaji wa ujumbe? Sasa naona sioni chochote hapa. Sasa ulikuwa unatakaje? Hapana, nilikuwa nauliza kwa sababu naona kuna kapicha ka Branham kwa kule. Sasa hata akaonekana, akamwambia, "Hey, nimeweka vile makusudi." Kwa nini? Ile asionekane. Asionekane tena mchungaji. Mimi nikafikiri ungeweka mbele kabisa hivi. Nikamwambia, inatisha watu. Picha ya nabii inafanya nini? Inatisha watu. Kwa hiyo inatisha. Akamwambia, hey. Nikamwambia, we, hebu acha. Basi mchungaji sasa kishasema hivyo, sio kaa kimya. Sasa kwa nini unajua anasema kwamba inatisha watu? Bwana bariki sana. Na mimi nataka nikusaidie kitu kimoja wewe ambaye unashuhudia. Sawa? Ushuhuda wa wakati wa jioni ni Malaki 4. Ukienda kushuhudia mtu Malaki 4. Unajua kusema Malaki 4 ataogopa. Kama akiogopa muache, akusudiwa. Wewe uliogopa? Kwa sababu Mungu amemtuma nabii. Unamleta mtu ambaye haamini nabii hapa, akija hapa ukisema nabii anasema anatoka. Sasa uleta wa nini? Ulitakiwa kwanza umuonyeshe kwamba Mungu amemtuma nabii. Haya ninayosema haya sio ya kwangu. Huu fahamu niko nao huu, Mungu ametuma mjumbe kanifundisha. Si rahisi tu eh? Mimi nilikuwa najifunza Biblia hii kulingana na Assemblies. Baadaye nikakutana mjumbe mmoja akanifundisha hivi na hivi. Si rahisi tu. Sasa wewe usemi. Alafu unakuja kunileta hapa. Baadaye unakuja kuniambia huyo ni nabii. Naambia hapana, mimi nataka Yesu. Huyo. Tunashikana hapa hapa. Biashara inaisha. Amen. Kwa ni vizuri sana kujiweka wazi mapema. Hivi hapa namaliza hapa, naenda Kariakoo kwa kijana wangu huyu ana kanisa kule. Ameniambiaje? Ndiye mzee. Lakini mimi naweza nikamwelewa yeye kwa kweli. Sasa ni mgeni, maana niambia mimi kujieleza Kiswahili kanyoka mtu akaelewa nabii, Mungu ametuma nabii. Nikasoma na maandiko najua kwa Kifaransa. Sasa nikitaka kuyaweka kwa Kiswahili nielezee vinanishinda. Sasa mimi lakini kuelezea hii Yesu Yesu, namwambia mtu Yesu Yesu namleta kanisani. Lakini nasema mzee, kuja kuelezea Branham uje wewe. Kwa hiyo watu wako kule hawajui Branham. Hivi hapa napoenda hapa namaliza hapa naenda. Nachoenda kule ni kuwaingizia kwamba hii sisi kanisa hii ni ya nani? Unajua ni kibarua kizito. Ni kizito kweli kweli. Kwa sababu kama angekuwa wamekuja wameelezwa, ingekuwa wepesi sana kuelewa. Lakini unakuja kuelezea watu ambao wao wana mtazamo wao wa kizehebu. Yuko naye kwenye kanisa ya ujumbe lakini mkizehebu. Ni kazi kubwa sana. Amen. Ndio maana wakati unapokwenda kuongea na watu, waelezee habari ya ujumbe bwana. Mungu ametuma mjumbe. Mhubiri wa siku hii ya mwisho ni William Branham. Inabidi ieleweke vizuri hiyo. Kama mtu anamkataa, amkatae tu. Kwani lazima utafanyaje? Bwana bariki sana. Can we stand? Ay. Tembea katika zile nyayo zake Branham, natembea katika zile nyayo zake Kristo, natembea katika zile nyayo zake Branham, natembea nyayo. Can you help me? Can you help me? Ninatembea katika zile nyayo zake Bwana, natembea katika zile nyayo zake Kristo,
Zake Bwana, ninatembea katika ninatembea katika
katika zile nyayo zake Bwana, ninatembea katika zile nyayo zake Kristo.
zake Bwana, ninatembea katika, oh, ninatembea katika zile nyayo zake Bwana, ninatembea katika zile nyayo.
Amen, amen. Oh, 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 oh.
Imba, ninatembea zile nyayo, oh,
Natembea katika, haleluya, zake Branham, ninatembea katika zile nyayo zake Kristo. Inazima.
maisha yako ndugu yangu
Yafanane na nabii wako alitembea katika zile, haleluya,
nyayo zake Kristo,
tembea katika zile nyayo zake Branham, Hallelujah. Zake, oh, ninatembea katika
Zile nyayo
zake Bwana, ninatembea katika.
katika zile nyayo, imani natembea katika zile nyayo zake Bwana,
Hallelujah. Zile nyayo, ninatembea katika zile nyayo zake Kristo.
mwili yako na utii
Fanane na nabii wako alitembea. Hallelujah.
zile nyayo zake
Hallelujah. Oh, ninatembea katika zile nyayo.
katika zile nyayo zake
Oh, ninatembea katika zile. Hallelujah. Zake Bwana, tembea katika zile nyayo zake Bwana, ninatembea katika.
imani natembea zile nyayo
Amen, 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 amen.
kuwaza kwako na kunena
Ufanane. Hallelujah. Alitembea katika zile nyayo zake. Oh, ninatembea katika, natembea katika nyayo, katika nyayo. Ninatembea katika zile nyayo, zile nyayo zake. Oh, katika
ninatembea zile nyayo
zake Bwana, ninatembea katika zile nyayo zake Kristo. Waza kwako na kunena ufanane na nabii wako alitembea katika zile nyayo zake. Oh, ninatembea katika zile nyayo zake. Hallelujah.
ninatembea katika zile nyayo
Hallelujah. Zake. Oh, ninatembea katika zile nyayo.
imani zake Bwana,
Oh, ninatembea katika.
zile nyayo.
Amen, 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 amen.
Unyenyekevu wako ndugu,
Ufanane na nabii wako
alitembea katika zile
Hallelujah. Oh, zake. Oh, katika zile nyayo.
ndugu, tembea zile nyayo zake Bwana, dada tembea
Ninatembea katika zile nyayo zake Kristo, katika zile nyayo zake Bwana, natembea katika zile nyayo zake.
ndugu, tembea katika zile nyayo zake Bwana, dada tembea katika zile nyayo.
Amen, amen. Our Heavenly Father, our Lord Jesus Christ, Father, we want to walk with you. We want to live like you. We want to speak like you. We want to become you, Father.
Nataka tuwe wewe Baba.
We want our life to die
Nataka maisha yetu yafe
so that your life can live.
ili maisha yako yaweze kuishi ndani yetu.
That's our prayer, Father.
Hayo ndio maombi yetu Baba.
That's why we are here.
Ndio sababu tuko hapa.
That's why we are here, Lord.
Ndio sababu tuko hapa Bwana.
We need you, Lord.
Tunakuhitaji Bwana.
We need your spirit.
Tunahitaji Roho wako.
We need your presence.
Uwepo wako.
We need your word.
Tunahitaji neno lako.
We need you, Lord.
Tunakuhitaji Bwana.
The songwriter says,
Yule mwimbaji alisema,
I walk in the steps of the prophet.
natembea katika nyayo za nabii.
Want to walk in the steps,
Tunataka tutembee katika nyayo za nabii,
not our own steps.
sio nyayo zetu wenyewe.
We are supposed to live our own steps,
Tunapaswa kuacha nyayo zetu, mawazo yetu, mambo yetu wenyewe,
our own thoughts, our own doings. We're supposed to leave them away
tuyatupilie mbali
so that we can walk like you.
ili tuweze kutembea kama we Bwana, tuweze kuishi kama we Bwana, tuweze kunena kama we Bwana.
We can live like you. We can speak like you. That's why we come to church, Lord.
Hiyo ndio sababu tunakuja kanisani Bwana.
Father, you said we come to church so that we can be better Christians,
Baba ulisema tunakuja kanisani ili tuweze kuwa Wakristo bora zaidi,
to change our attitude, our way of doing things.
kubadilisha mitazamo yetu na namna yetu ya kufanya mambo.
This morning, this morning, this morning, you have spoken to us, Lord.
Asubuhi hii Bwana, asubuhi hii, asubuhi hii umenena nasi Bwana.
Let your word change our attitude,
Baba, neno lako ibadilishe mitazamo yetu, ibadilishe nia zetu,
change our motives, so that we can be another man in us.
ili tuweze kuwa mtu mwingine ndani yetu, na huyo mtu awe ni Kristo.
And that man be Christ. There should be another man in us.
Anapaswa kuwa awepo mtu mwingine ndani yetu, ili tuweze, hatuwezi kufanya sisi wenyewe.
We can't do it of ourselves. We can't, Lord. We can't, Lord.
Hatuwezi Bwana, hatuwezi Bwana, hatuwezi Bwana, hatuwezi Bwana.
We can't, Lord. We can't, Lord. But when another man enters in us,
Lakini mtu mwingine akiingia ndani yetu,
he lives by himself.
Baba atajiishia mwenyewe na atajitawala mwenyewe, kwa sababu ni mtu mwingine ambaye ana nguvu kuliko sisi.
He rules by himself. Because it's another man who is more powerful more than anything. Oh, hallelujah. Father, we are committing ourselves to you, Father, as you are finishing the service.
Baba, tunajikabidhi kwako unapomaliza ibada.
Let this word
Baba, neno hili
go and walk with every one of us, Lord,
itembee na kila mmoja wetu Bwana,
until you bring us, Father, on Wednesday,
hadi itakapotuleta tena siku ya Jumatano, Ijumaa, alafu na Jumapili tena.
on Friday, again on Sunday. We commit ourselves to you in the name of Jesus Christ.
Tunajikabidhi kwako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Tenzi namba 50. Yesu nakupenda umali yangu.
Yesu nakupenda umali yangu, anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa sasa nakupenda. Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, umali yangu, anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa sasa nakupenda. Anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda, nakupenda kuzidi pia. Moyo umejaa, moyo umejaa mapenzi tele, kwa vile ulivyonipenda, uhai wako, uhai wako ukanitolea, sasa nakupenda. Moyo umejaa, moyo umejaa mapenzi tele, kwa vile ulivyonipenda, uhai wako, uhai wako ukanitolea, sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda, nakupenda kuzidi pia. Niwapo hai, Nawe, kupendana nawe kamwe si hali za kifo, hali za kifo zikinienea, sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda Bwana wangu, sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda, nakupenda kuzidi pia. Mawanda mazuri, mawanda mazuri ya masikani niyatazamapo ukoni, nasema na taji, tasema na taji nitakayovaa. Sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda, o Bwana wangu, sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda, nakupenda kuzidi pia. Ni neema, ni neema kumtumikia Bwana, ni neema, ni neema kumtumikia Bwana, ni neema, ni neema, ni neema kumtumikia Bwana, ni neema, ni neema, ni neema kumtumikia Bwana, ni neema, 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 ni neema kumtumikia Bwana, ni neema, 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 ni baraka, ni baraka, ni baraka, ni baraka, ni baraka, ni baraka kumtumikia Bwana, ni baraka, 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 ni ushindi, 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 ni ushindi kumtumikia Bwana, ni ushindi, ni ushindi, ni ushindi, ni furaha, ni furaha, ni furaha, ni furaha, ni furaha kumtumikia Bwana, ni furaha, ni furaha, ni furaha kumtumikia Bwana, ni furaha, ni furaha, ni furaha, ni amani, ni amani, ni amani, ni amani, ni amani, ni amani.
Bwana wabariki. Tumshangilie Bwana Yesu Kristo. Amen. Okay, Bwana wabariki. Amen, amen, amen. So kuna matangazo machache hapa. Okay. Okay, nitaongelea hivyo. Dada Rebecca William anaomba maombi, anategemea kusafiri, basi takuombea Mungu. Shalom, naomba maombi John Magari. Justin, ndugu Justin yule, ndugu driver yule, mtoto wake anaumwa, ameomba maombi. Ndugu Tito Joshua, ndugu Tito, ndugu Tito alifiwa na babake mzazi. Ndugu Tito, ndugu yetu hapa, amefiwa na babake mzazi. Amesafiri babake mzazi kabisa. Alikuwa ameenda kumuuguza then akarudi. Sasa babake amefariki. Anakuja lini? Jumatano. Kuna mtu atatoka hapa kwenda kule. Oh, okay. Kwa hiyo ndugu, nafikiri tutamngoja atakapokuja tuweze kufanya chochote kama what do we do? Tufanye rambirambi kwa ajili yake. Sawa? Maana kama ingekuwa vizuri huyu mtu anayeenda, kama tungeweza kuwa tumejua mapema angeenda nayo, sio? Lakini sasa inawezekana sasa ingekuwa vizuri to do something about that. Ndugu yetu hapa baba yake mzazi amefariki. Mimi naona kwamba tufanye kile ambacho tunaweza tukapata. Kwa sababu najua upendo ndio kitu cha msingi. Upendo kama tutapata kingi kidogo, lakini upendo ndio kitu cha msingi. Mimi naona kwamba leo tufanye chochote tutakachokipata. Huyo ndugu atakayeenda basi aende na watoto wa Mungu nao wamefanya kitu fulani. Si ndio wapendwa? We are supposed to do that. Kwa hiyo hiyo jambo tutalifanya. Dada Rebecca, okay. Justin. Okay, naona sasa tumemaliza. Okay. Ambao hawajapata agapao ziko tarehe 26. Itakuwa Ubungo asubuhi. Asubuhi tarehe 26 ambao hawajapata agapao, na kama hamjapata wangekuona kwanza eti. Muone kwanza shemasi. Mama shemasi ndio anaoaminiwa kwa hayo mambo. Muone shemasi kama unataka agapao, muone shemasi ili mawasiliano yawe mazuri tarehe 26 uweze kupata hiyo agapao na upate. Na kama una agapao inakusumbua sumbua, ni vizuri ukawepo pale, wanaweza wakairekebisha. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Ehe, namna hiyo. Then kwa Kambarage kuna mkutano kule. Waliofika kwa Kambarage ambao wameshafika. Mkono juu. Hawajaenda. Mkono juu. Ni watu wawili. Basi mwende kwenye mkutano. Hamjakatazwa ujue. Watasema nimekataza, sio? Nilikuwepo mimi kule jana. Na leo naenda mjini, nikitoka mjini nitaenda kule. Kwa hiyo na hapa tukitoka hapa naweza ukaenda kule. Jioni ukienda nyumbani ukapumzika, unaweza ukaenda kule au na kwa sababu nafikiri wanaanza saa 8 kipindi cha mchana wanaanza saa 8, kwa sababu hapo ushafanya hapa, then saa 8 wanaanza. Hata ukifika saa 8:30 saa ngapi, basi usikize wageni kule, ni vizuri. Ni sawa? Ni vizuri kuwa kule. Nafikiri wengine wamefanya ibada zao kule, lakini sisi tumefanya hapa. Kwa hiyo ukiwa na nafasi kwenda kule ni vizuri sana. Shika sana mchungaji Ishengoma alikataza washirika wake wasiende kule. Sijakukataza. Uende, uwe huru kwenda kule. Sawa? Bwana awabariki. Sawa. Sawa. Nafikiri hapo ambao hawajapata basi nafikiri tutakuwa tumemaliza hapo. Sijui kama kuna jambo lingine. Kwanza niwashukuru ambao walinisindikiza mjini siku ya Jumapili. Mungu awabariki. Naomba muwapigie makofi. Walinisindikiza, alafu uwepo wao ulifanya kitu kizuri sana. Najua wale wandugu, wale watu wamekuja hawajajua ujumbe chochote. Kwa hiyo ukiwa na wale wengine ambao wanajua thamani ya ujumbe, basi inakuwa vitu vizuri sana. Kwa hiyo tulikuwa na ibada kazuri kabisa kabisa kule kwa kijana kule mjini. Hata hivi hapa namaliza naenda, kama unaweza ukapata nafasi kuja nitafurahi kukuona. Mungu akubariki sana. Amen. So Uliza mamako yule. Uliza huyo nani huyo anayemsha mkono huyo. Walianza mapema? Asubuhi ya saa ngapi? Sasa mimi nimesema hivyo. Yaani kuanzia saa 8 ni jioni. Nyinyi mlielewaje? Huyu kuna alichoongeza au nilichosema sawa? Bwana awabariki. Yaani ukisha kuanzia saa 8 ni jioni. Ni jioni. Sasa yeye ameona labda watakuja watu watakuja saa 10, 12, kwa sababu kumaliza pale nadhani jana walimaliza saa ngapi jana? 12. Walimaliza 12. Kwa hiyo saa 12 ukienda usiende, kwa sababu utakuwa ushamaliza. Wewe ni vizuri tu kama ukichelewa sana saa 9, saa 10 umefika. Hapo umechelewa. Lakini ni vizuri ukatokea hapo. Bwana abariki sana. Mimi nikitoka mjini nitakimbia hapo kidogo kwa sababu hata sija kuwepo sawa sawa kwa kweli hata mimi mwenyewe. Vizuri tu. Mungu awabariki sana. Basi tumemaliza ibada yetu. Tutaomba kwa ajili ya mahitaji tumepata hapa. Kuna mgeni mara ya kwanza kufika hapa, mara ya kwanza kufika hapa kwenye kusanyiko hapa. Mara yake ya kwanza kabisa. Kama kuna mgeni hayupo. Basi tuko wenyeji sasa. Tutamwombea mtoto. Naomba maombi. Mtoto anaumwa. Na huyu Justine ni mtoto eh? Alafu Rebecca anasafiri. Basi. Naomba tuinamishe vichwa vyetu. Baba yetu mpenzi Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kuwa umetupa wakati mwema mbele zako saa hii. Na sasa hivi watoto wako wanatafuta wafumkane kwenda nyumbani. Na Baba, tuna mkutano kule kwa ndugu yetu Kambarage unaendelea. Tungeweka mikononi mwako tukiomba kwamba wale utakaowezesha kufika ukapate kuwabariki na mkutano ukaubariki, ili kwamba wale ambao wamekwenda mahali pale wapate kitu fulani moyoni cha kuweza kuwasaidia katika safari. Na angalia sasa tuna mtoto anaumwa wa Justini, hakuweza hata kufika kanisani, bado ameenda hospitali. Basi tunaomba wewe uliye mponyaji ukapate kumponya. Tunamweka mikononi mwako tukiamini atakuwa salama mikononi mwako uliye daktari mkuu. Baba, tunamkumbuka tena dada yetu Rebecca anaanza safari kwenda Mwanza na ameomba maombi akiamini kwamba maombi ya watakatifu yatamsindikiza aweze kufika salama. Nasi tunaomba ukamtangulie wewe uliye nguzo ya moto, ukamfikishe salama, na ikiwepo wakati wa kurudi aweze kurudi salama. Basi Baba, tunaweka mambo yote mikononi mwako. Natafuta kwenda mjini kwa kijana wako mtumishi anayetumika kule mjini, naomba ukaongoze mambo yote kule, zile nafsi ambazo zikusudia kusikia na kuokolewa zikaokolewe katika jina lako. Basi naweka yote mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo naomba, amen.
Kutembea na neno, maisha ya ushindi. Kutembea na neno ni maisha ya ushindi. Kutembea na neno, maisha ya ushindi. Kutembea na neno, maisha ya ushindi. Oh, kutembea na neno ni maisha ya ushindi. Kutembea na neno, maisha ya ushindi. Kutembea na neno ni maisha ya kutembea na neno.
Tembea na neno ni maisha ya ushindi.
Tembea na neno ni maisha ya ushindi.
Na neno maisha ya ushindi kwangu, ninashinda Baba, kitembea na neno ndugu
Kutembea na ni maisha ya kutembea